Dunia sasa hivi huwezi ukasema kwamba mimi namjua Mungu alafu huonyeshi matokeo ya kumjua Mungu. Biblia inasema kwamba mjueni sana Mungu ili muwe na amani na ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kumjua Mungu, kumfahamu Mungu kunaleta amani, alafu mema yatakuja. Sasa process ya amani inakujaje? Mungu ndiye anayeleta amani, lakini pia Mungu anakupa maarifa, kupa hekima, kupa ujuzi, anakupa uwezo wa kuishi na watu, wa kuongoza watu, wa kuakti kwa namna fulani, na kwa vile unavyoishi amani inatokea. Ukiona amani imepotea, manake hakuna hekima katika maongozi yanayoendelea, hakuna hekima katika maisha yangu ninayoishi. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu tagombana, mimi na rafiki yangu tagombana, mimi na partner wangu tatengana, mimi na nchi yangu, mimi na bara langu, mambo yatakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu hakuna hekima. Na hekima inatoka kwa Mungu pekee. Na ili uipate hiyo hekima lazima umjue Mungu. Mungu sio kwamba ana hekima, Mungu ni hekima yenyewe. Ukimjua huyo unapata hiyo hekima na inakupa uwezo wa kuishi, ya kuenenda kwa namna ambayo amani itapatikana. Okay, kunaweza kukawa kuna vita lakini moyo bado una amani. Kunaweza kukawa hauna chakula nyumbani lakini bado amani ipo, watu wana furaha. Ndio maana hata wazungu wengi sasa hivi wanakuja Afrika, wanasema no, hawa watu mbona hawana vitu kama vile tunavyosema, mbona wana furaha, mbona kuna furaha nyusoni mwao? Sababu iko amani itokayo kwa Mungu iliyo ndani ya mioyo yetu inayotembea na inatokana na kumjua Mungu. Wengi wanamkebei Mungu, anasema kwamba Afrika nyinyi mnaomba sana, lakini angalia maisha yenu jinsi yalivyo. Ni kweli kuna jambo lazima tulifanye, sio unaomba afu ufanye kazi, sio unaomba hela zije alafu kwenye marketplace ufanye vizuri. Mimi walimu wangu hawajanifundisha hivi, naomba na unatoka unafanya. Lakini ni kwa nini ukija unakuta watu wana amani hata hawana vitu? Kwa sababu ile knowledge ya Mungu ndani yao inawapa amani katika maisha yao. Sasa ile amani inaweza ikawa ni comfort ambayo inatufanya tukae katika hali tulionayo, lakini tusipojiangalia tunaweza tukabakia vile vile. Utakuwa masikini na mbinguni utaenda. Ila mimi siwezi kuwa masikini, nchi yangu haiwezi kuwa masikini, watu wangu Afrika hawawezi kuwa masikini, sikubali wao masikini. Kumjua Mungu ni sababu ya mimi kuendelea kukua na kufanya vizuri katika field ambayo Mungu ameniamini kwayo. Kwa naongea naona nitazama leo, kama unamjua Mungu hakikisha unafanya vizuri katika mambo yako, kwa sababu hicho ni kitu pekee kitakachomdhihirisha Mungu wako uliye naye. Kama wewe ni kiongozi na unamjua Mungu, hakikisha unaongoza kwa weledi na ustadi usiokuwa wa kawaida. Hayo ndiyo matokeo ya kumfahamu Mungu. Usimwaibishe Mungu wetu. Ni kiongozi, wewe ni baba, wewe ni mtoto, wewe ni mwanafunzi, usimwaibishe Mungu wetu. Sasa hivi ninapita katika mikono ya Pastor Fred. Huyu ni baba yangu kiroho, ananifundisha uongozi. Wakati nipo gerezani akanitumia kitabu cha John Maxwell, Developing the Leader Within You. Nakulishia baba. Nafungua hichi kitabu kusoma, kitu cha kwanza nakiona ndio statement nitakayoanza nayo leo. Everything rises and falls on leadership. Kila kitu huinuka na kushuka kulingana na uongozi.